Yesterday, the Kenyan President William Ruto made a decision to dismiss the cabinet secretaries. The issue has raised and sparked different mixed reactions from Kenyans. And today we are in Ongata Rongai to get the views from the residents and what they have to say about the issue.
Vile alitoa hao ma cabinet, ma ministers wote hao alifanya vizuri, lakini bado imebaki. Kwa nini aliwacha Mudavadi? Hata Mudavadi angetoa na akiendelea hivi anasafanya vizuri. Na kitu bado tunataka, tunajua ujanja ya Ruto, asitudanganye na bado atarudisha hao watu tu. Hatutaki arudishe hao wale wametoa, achague watu wazuri, wale wakienda hiyo kazi wanajua ni kazi gani wanafanya. Asilete mtu ati huyu ni rafiki yangu, wacha nipe kazi. Hapana, tunataka achague watu wazuri sasa wa kufanya kazi.
Nimefurahia sana na ile maneno Rais William Ruto alifanya, ingawa sio hiyo peke yake. Tunataka hata hiyo cabinet pia amewacha nani Musalia Mudavadi pia itupuliwe nje, na akichagua waziri yake amake sure hata vijana akiwa hapo ndani, kwa sababu hao vijana wamesoma na wamekosa kazi, wengine tunaona hata wajaoleka, wengine wajaoa, so tunataka hata hao vijana pia waiwe hapo ndani, hao ndio watakuwa kiongozi ya kesho.
Nimefurahia sana kwa president kuondoa watu kabisa, na asiache hata mizizi, sababu kuna mwingine yako hapo na hajatoka, atoe kabisa, apakishe vice president, sawa. Na wao wameenda, wale watarudi, wale wametoka kwenye hizo viti waelezee pesa ziko wapi, kwa sababu huwezi pewa gari bila mafuta na yeye driver uendeshe aje. Hiyo pesa ziko hapo, ule ataingia afuatilie, akikuta mtu ako na kosa ndani, ni hivyo, nimemaliza.
Mr. President Ruto kusolve nini hiyo CS wote kwenda nyumbani ni kitu ya muhimu, kwa sababu wale wote walikuwa hapo kwa hiyo serikali ni wa maofisi, ni watu wa ufisadi.
Kile kitu Ruto aliweza kufanya kilikuwa kizuri, kwa sababu wale mawaziri wote aliweza kufuta, wananchi hawakuwaamini juu wamekuwa na scandals tofauti tofauti.
Those are the views of the Ongata Rongai residents about the president's dissolution of the cabinet. For TPM TV, I'm Lynn Mwende.